Kuna masala haya ya migoka ambayo kwamba ni ban inaendelea mpaka sasa katika hizi kaunti zingine. Kaunti ya Taita Taveta imebaniwa, yani hairuhusiwi migoka, na kaunti ya Mombasa vile vile, kaunti ya Kilifi, kaunti ya Lamu na kaunti ya Tana River.
Tana River.
Lakini hapa Kwale bado hakujatolewa makataa hayo, yani katazo bado halijatolewa. Na pengine mtu anaweza kuuliza kwani gavana wetu Mama Achani, kwani ikiwa wengine wamekataa, yeye kwani ni lazima naye akatae? Kwani kuna ulazima gani? Ni kwamba wale wakikataa na yeye lazima ajiingize humo akatae. Kwa nini si kama gavana yeye anaweza akafuata rai yake na ikaruhusiwa akaendelea maisha yake? Mashehe, tuweza kulizungumza vipi hili swala hili?
Swala hili ukweli wa mambo ni kwamba limekuwa donda sugu katika maeneo ya pwani, na ndio siasa na ndio sehemu ya kila siku swala hili. Na hili swala ukweli wa mambo ni kwamba wale magavana watano akiwemo kuna Issa Timamy kule Lamu, Dhadho Godhana hapa Tana River, halafu kuna hapa Kilifi kuna Gideon Mung'aro, Mombasa Abdulswamad Nassir, halafu kule juu Taita kuna Andrew Mwadime. Hapa kwetu tuna Fatuma Achani kama gavana wa Kwale. Sasa wale watano wote wameafikiana kwamba wamepiga marufuku migoka na miraa kwa sababu ya madhara ambayo yako, na wameona wale wanawashauri wanasiasa pia pale kuna mawakili akiwemo kina Faki, kuna kina Hassan Sarai, wote wale mawakili na wengine, lakini wameona kwamba
Kina Faki na pia viongozi wana washauri wao, wana washauri wao.
wana washauri wao. Sasa wameona kwamba pia yote mambo ya sheria wanayajua wale, lakini wamesema kwamba tupige marufuku, wacha tupelekwe mahakamani, tukashindwe tukashinde, lakini tuwe tushapiga tushasimamisha hii masala ya miraa na migoka. Kwa hivyo wao wamejitolea kimasomaso, si kwamba ni wajinga wakili, ni waerevu. Lakini gavana wetu wa Kwale Fatuma Achani yeye amesema kwamba yeye hatapiga marufuku kwa sababu anachelea sheria ambayo itamlalia na mwisho itabidi sasa alipe pesa za wakili na vile vile pia alipe pesa za kwamba watu wameshindwa, kwa hivyo atalipa kosti kule. Lakini tunasema kwamba hiyo sisi hatuoni kwamba hiyo kwa kweli ni kiegezo cha kukataa. Hicho kiegezo kweli ni kwamba gavana angesimamisha, alafu wacha waende mahakamani kama vile wengine wamekwenda. Sasa wameenda mahakamani, lakini wamepoteza nini wale? Bado ni kwamba bado ule uzuizi bado unaendelea, kwamba yale marufuku ni kwamba hatutaki na hatutaki. Tukiangalia wanasiasa wengi wamezungumza, wakimwa kina Aisha Jumwa, wote wamezungumza, wako hivi na hivi na rais, manake yule ni waziri, lakini wamezungumza kwa sababu na watu wanakufa. Wakina Faki wale senator amezungumza waziwazi, na alafu kwa hivyo ilikuwa ni huyu gavana Achani apige marufuku ili miraa isiingie na migoka, kwa sababu Kwale ndio imekuwa sasa ndio njia ya kuingilia, kwa sababu yeye hakupiga marufuku.
Transit ndio transit.
Ndio sasa inaenda Mombasa,
Watu wale wanaokula kutoka Mombasa wanakuja Kwale, wanaokula kutoka Taita wanakuja Kwale, wanabeba, watajua wenyewe watakavyoingiza, lakini wanakuja huku.
wanakuja Kwale wanabeba, naam, wanabeba wenyewe, lakini Kwale ndio transit ya kuingia sasa hivi.
Yani kwa hivyo tunasema tutataka mama yetu gavana, tutataka abadilishe kauli yake, akataze hii kauli yake abadilishe, akataze hii kwa sababu ya kulinda watoto wake, kwa sababu ya kulinda wananchi wake.
Na naam, yani apige marufuku.
Hii ni sumu.
Kwa hivyo yani kwa sababu twalaumiwa kama Kwale na sisi si kama shekhe, nafikiri hata jana tulikuwa pande wa Lunga Lunga na Vanga, tukaona magari kule yanakwenda yanauza na yanakwenda kama kawaida.
Naam, naam, bado yanauza, bado yanakuza. Naam,
Kwa hivyo biashara hapa Kwale imekuwa jambo la kawaida, miraa na migoka, kwa sababu ya gavana wetu hakupiga marufuku.
kweli.
Kwa hivyo Kwale ndio imekuwa rejareja kwamba hiyo kila kitu sasa kiko sawa, na ndio maana natumia hiyo advantage hiyo.
Masala ya kushtakiwa, kama ni kushtakiwa tushtakiwe sote. Kama ni kushtakiwa, washtakiwe magavana wote na wajitetee wote kwa sababu ya kuokoa,
Na pia katika jambo la hatari liloko kwamba sasa hivi Kwale kuna hatari kwamba kukosekana kwa usalama, kwa sababu sasa hivi kunaingia watu wengi ambao kwamba hatuwajui tabia zao zikoje, wanaingia hapa kwa sababu ya kule kuruhusiwa, kwa sababu kule kumekatazwa.
kwa sababu ya kule kuruhusiwa kwamba kule kumekatazwa, hapa hapajakatazwa.
Sasa huku kuna nafasi, wanaingia. Kwa tuna hatari kubwa hii Kwale kukoseka usalama katika nani percentage kubwa sana. Ikiwa pale mwanzo, ikiwa usalama ilikuwa tulikuwa ni wasiwasi. Je, hivi sasa ikiwa Kwale kunaingia watu wengi tusiowajua, wanaingia kila siku siku na mchana kwa ajili ya kuja kufuata kukaa. Alafu pia katika swali hilo ni kwamba huenda kwamba Kabineti ya ushauri ya Fatuma Achani huenda ina upungufu fulani, labda hapa ndani hakuna wanasheria ambao kwamba wanazijua hizi sheria au namna gani, kwa sababu wewe huwezi kusema kwamba nitashtakiwa. Hujashtakiwa bado, mbona wajipana nini suala kwamba nitashtakiwa na kila kitu lenyewe halijafanyika?
Tashtakiwa.
Shtakiwa sasa uone kwamba je, utatetewa au namna gani. Sisi wananchi wa Kwale tuko tayari kumtetea gavana kama ataonea huruma vijana wa Kwale, kwa sababu huyu ni mama, si ndio?
Ana ndio
Na kawaida mama ndiye mwenye huruma kwa mtoto. Mama hawezi kukubali mwanawe aumie. Leo vipi mama huyu anakubali, anaruhusu mambo ambayo kwamba yataweza kuumiza watu wake?
mama amesema naogopa nitashtakiwa, na nikishtakiwa itabidi nitoe pesa za wananchi tufanye kesi mpaka tumalize kesi.
Pesa za wananchi nyingi zinatoka mambo ambayo kwamba hayafai.
Fai na
Ushaona? Sasa hivi mfano kunajengwa vituo vya wenda wazimu. Mfano tu hospitali ya TVKD kuna kitengo cha hospitali ya wenda wazimu. Hii kumaanisha kwamba Kwale miaka 10 inayokuja itakuwa na wenda wazimu wengi, na ile hali
Ndio maana wameweka mapema hicho kituo.
kwa sababu hapa Pwani nakumbuka kwamba kama miaka 20 ya nyuma iliyopita kituo cha wenda wazimu kilikuwa sehemu moja peke yake tu, ilikuwa Port Reitz, na pale kwenda wazimu ilikuwa sio wengi, ilikuwa chache sana.
na kuonyesha huu wenda wazimu una natija yake ni kutafuna vitu hivi visivyoeleweka.
Ndio kwa sababu utafunaji wa mgoka, kwa sababu mgoka unatafunwa sana, kwa sababu kwanza bei yake rahisi, ushaona, na alafu ni kitu kinachopatikana kwa urahisi zaidi. Pale mwanzo ilikuwa miraa inatafunwa, lakini miraa ilikuwa ikitafunwa watu wenye pesa, kwa sababu miraa ilikuwa ghali. Leo hii pakiti ya mgoka shilingi 50. Kwa hiyo hata mtu wa hali ya chini kupata mgoka ni urahisi,
Sawa.
Wamepandisha mpaka shilingi 100, lakini bado ni hapo hapo.
bado ni rahisi hivyo hivyo, ushaona. Kwa hiyo mimi nasema kwamba gavana wa Kwale hii anayoitoa bado haijakuwa sababu,